Habari mwanamichezo kutokea popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha katika dondoo za kimichezo kutokea hapa Mpenja TV. Jina langu ni 255 Kenny. Tayari ile draw ya ligi ya mabingwa Afrika na lile kombe la shirikisho imetolewa, huku tukiwafahamu wale wapinzani watakwenda kucheza na timu kutoka Tanzania. Ikumbukwe Tanzania inawakilishwa na wawakilishi wanne katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na lile kombe la shirikisho. Kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika, Tanzania inawakilishwa na Azam FC na Young Africans, na kwa upande wa kombe la shirikisho Tanzania inawakilishwa na Coastal Union pamoja na Simba Sport Club. Katika ratiba iliyopangwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika, Azam FC wao watakutana na timu ya APR kutokea Rwanda, na endapo Azam FC atafanikiwa kupita katika michezo yote miwili atakutana na Pyramids kutokea Misri. Kwa upande wa Young Africans wao wamepangiwa kucheza na Vitalo katika mchezo ambao Yanga watakuwa wageni wa mchezo huo, na endapo Yanga atafanikiwa kushinda katika michezo yote miwili atakutana na mshindi kati ya AS Villa Jogoo au Commercial Bank. Katika makundi mengine, El Merreikh Bentiu atakutana na Gor Mahia, Altasola 7 atacheza na Dekada, Swallows Mbabane atakutana na Fer de Beira, huku Ngezi Platinum atakuwa na kibarua dhidi ya AS Maniema. Nyasa Big Bullet wao atacheza dhidi ya Red Arrows, African Stars watakuwa na kibarua dhidi ya Jwaneng Galaxy, huku Mamelodi Rangers watakuwa na kibarua dhidi ya Rangers FC. Victoria United watakuwa na kibarua dhidi ya Samartex, huku ACPC watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Monastir. Red Star watakuwa na kibarua dhidi ya Joliba de Bamako. Stars d'Abidjan watakuwa na kibarua dhidi ya Teungueth, huku Rangers watakuwa na kibarua dhidi ya San Pedro. Libya watakuwa na kibarua dhidi ya El Merreikh. Vitalo watakuwa na kibarua dhidi ya Young Africans, huku JKU yeye akipangiwa Pyramids. Discipline atakuwa na kibarua dhidi ya Orlando Pirates, huku San Luis atakutana na GHCE. FC Leopard yeye atacheza na Belouizdad, huku AC In atakuwa na kibarua dhidi ya Raja Casablanca. Watanga atakutana na MC Alger. Mongomo atacheza na School de Kara. Kwa upande wa vilabu vya Al Ahly, Esperance de Tunisi, TP Mazembe pamoja na Mamelodi Sundowns, wao hawatocheza katika hatua hii ya awali, bali watawasubiri washindi kutoka katika hatua inayofuata. Ni kusisitiza kuendelea kuitazama Mpenja TV. Jina langu ni 255 Kenny, hadi wakati mwingine, bye bye.